Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu cha Bible Study ambacho kinaletwa kwenu na makanisa ya Umoja Church yaliyoko pale Dallas, Texas. Kipindi chetu cha Bible Study kinakuja mara moja kwa mwezi kila siku ya Alhamisi ya mwisho wa mwezi, na leo hii kipindi chetu ni kile cha maswali na majibu. Na bila kupoteza muda, nitapenda nimkaribishe Brother Jerry atupe maelekezo ya rules na regulation ya kipindi chetu, na baada ya hapo aendelee na kipindi. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy kwa ukaribisho, na niwakaribishe wote kabisa ambao tumeweza kuingia kwa wakati katika kipindi chetu hiki cha maswali na majibu cha Bible Study. Kama ambavyo Brother Jimmy alikuwa anajaribu kusema hapo, hiki cha mwisho wa mwezi, cha Alhamisi ya mwisho wa mwezi, inakuwa ni kipindi kile cha maswali na majibu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Vipindi vingine vinakuwa vina mwalimu kwa dakika kadhaa, and then tuelekea katika sehemu ya maswali na majibu. Lakini basi kabla tujaanza, naona kuna watumishi hapa. Mchungaji Absalom, kama uko katika nafasi nzuri ya kuongea, nitaomba nikukaribishe utufungulie kwa sala and then tutaingia moja kwa moja katika kipindi chetu. Mchungaji, karibu.
Amen. Basi tuende kuomba. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, huu ni wakati mwingine tena tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema kupitia madhabahu ya Bible Study ili kujifunza kila mmoja na mwenzake. Hii ni siku ya maswali na majibu, na kila mmoja ana nafasi kubwa ya kuuliza na ya kuchangia. Basi Baba, ukasimamie kipindi hiki chote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Asante sana Baba Mchungaji Absalom Nasua kwa kutufungulia kipindi kwa sala ya jioni, na kwa ambao nimeona mmekuwa mnaingia kati mchungaji anaanza kwa sala, niwakaribisha katika kipindi chetu hiki cha Bible Study, kipindi ambacho kinaingia kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja kutoka pale Dallas, Texas, lakini tunakuwa tuko sehemu mbalimbali ndani na nje ya Marekani. Na kwa ambao wameweza kuingia kwa wakati, mmeweza kusikia wakina mama zangu wakiwa wamefungua kipindi kwa pambio. Niwashukuru wote ambao nimeweza kuwasikia vizuri. Nafikiri Bibi Feo nimekusikia, nafikiri nimekusikia dadangu Angela kutoka pale Singapore, dadangu Anet Kapangalamuna vile vile na wengineo. Niwashukuru sana. Naam, sasa kwa muda huu basi tunaomba uendelee kuwa shemasi. Kamata ile flyer ambayo imekukaribisha wewe katika kipindi hiki, iforward kwa watu wengine watatu, ukiwa taarifu kabisa kwamba kile kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kinachojia kwa hisani ya makanisa Umoja kipo hewani na tunaanza rasmi kwa hivi sasa. Naam, kwa sababu ni mwisho wa mwezi, tunakuwa tuna freestyle maswali ama swali lolote lile la kibiblia kwa maana ya dini ya Kikristo ambalo unalo, unapata nafasi ya kuliuliza. Utapata utaratibu ni ule ule, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako tafadhali ndani ya dakika 2 utaeleweka tu. Anayejibu ama kuchangia, tutakuwa tunampa dakika upendeleo, anakuwa anajibu ama kuchangia kwa dakika 3. Basi tunaingia moja kwa moja katika zoezi hilo. Angalia simu yako ipo katika mute, tafadhali bonyeza alama ya nyota nambari 6 and then tuendelee. Karibuni. Alama ya nyota nambari 6. Karibu tuendelee. Labda nikumbushie kwamba ni ruksa kwa mtu yeyote kuwa wa kwanza, tusitegeane ama usifikiri kwamba kuna fulani ama watu fulani inabidi waulize kwanza. Hapana, mtu yeyote tu, alama ya nyota nambari 6, swali lolote lile. Inawezekana linakutatiza, inawezekana mlisikia ikifundishwa aidha katika Bible study ama katika prayer line ama sehemu nyingine, unataka kupata ufafanuzi. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri huyu mama yangu Ana kutoka Virginia. Karibu.
Ndiyo, asante sana mtumishi wa Mungu, nashukuru.
Mimi nilikuwa naomba tu nilete swali langu moja la kuhusiana na maombi kwa watu waliokwisha fariki ama ile kuadhimisha anniversary, kwa sababu nimekuwa napata message tofauti tofauti za kuchanganya. Kuna wengine wanaamini kwamba ama wanasema Biblia inasema mtu akisha fariki amefariki, hamna tena mahusiano na nini. Kwa hiyo nafikiri hata niliwahi kwenda kanisani kwa ajili ya huduma kama hiyo, nikaambiwa hivyo, kanisa moja kule Dar es Salaam, lakini na familia nyingine pia zinaamini hivyo. Sasa ninashindwa kuelewa, nafikiri labda hata ninyi mtakuwa mmepata hizo taarifa. Sasa ningependa kujua ni nini hasa yani tunapaswa kufanya kama kweli ni vibaya mtu anapofariki, basi unatakiwa yani usiwe tena na mahusiano ama kuadhimisha ama kufanya chochote kile cha mtu aliyofariki, kwa sababu nakumbuka hata kipindi fulani nina ndugu wa karibu ambaye kabla hajafariki yeye mwenyewe aliondoa kumbukumbu zote za mume wake, kwa sababu kanisa alilokuwa anaenda aliambiwa hupaswi, yani mtu akishafariki ni kwamba unapoteza kumbukumbu zake kabisa, usimfikirie, usiwe na picha zake wala nini. Sasa akaharibu memory zote. Kwa hiyo sasa tukabaki kujiuliza, sasa yeye amefariki, na maana na ndugu nao wamsahau kabisa, hamna hata kutembelea kaburini, hamna hata kufanya maombi kila mwaka. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwongozo kwenye hilo, kwa sababu kwa ninavyotambua hata sisi wenyewe tunasherekea ile kumbukumbu ya kama hivi nani Pasaka, kufa kwa Yesu. Sasa inakuwaje kwa sisi binadamu, watu wengine wanasema kwamba sio vizuri? Asanteni sana, sijui kama nimeeleweka.
Amen, amen. Swali zuri, na naomba nibaki na wewe kwa dakika kama moja kwa sababu ifuatayo. Sehemu kubwa ni ile ambayo tumesikia tunasema kwamba kufanya ibada kama alivyosema hizo anniversary. Sasa hapo ndo quote and quote inapokuja. Prayer anniversary quote and quote ya kumkumbuka marehemu, ama B kumwombea marehemu kule aliko abaki mahali pema na kadhalika, ama C kuombea wale waliobaki na kuumizwa na ule msiba. And then tutakuja sasa katika swala makaburini na naweza kaika kama part B, lakini hiyo part ya kwanza naomba nichagulie hapo D, A, B ama C katika nilivyovisema hapo.
Ni ile kumbukumbu ambayo unakuta watu saa nyingine wanaweza hata kukaribisha watu nyumbani kusema leo ni mwaka mmoja tangu tumefiwa na fulani, njooni nyumbani tufanye ibada hivyo.
Okay. Amen. Asante sana. Okay. Yani muhimu sana kwa sababu haya masuala yamekuwa yanasumbua watu wengi, kwa nilikuwa nataka by the time atakapokuja anayejaribisha kulijibu awe na engo ya kuweza kuanzia. Sasa kama swali limelifika vizuri hapo, muuliza swali anasema, je, ni sawa ama si sawa kidini kuwa na ibada memorial service ya yule ambaye tayari amekwisha fariki? Na akaweka kama subtitle hapo akasema kwamba kuna mtu mpendwa mmoja ambaye aliacha kabisa kwenda kwenye kanisa fulani kwa sababu tu watumishi pale walimwambia kwamba mumeo ameshaondoka, you're not supposed to have any other memory yako yeye kidini. Kwa hiyo ikamchanganya kidogo. Kwa hiyo naomba watumishi tusaidiane katika hilo. Alama ya nyota nambari 6 ikitoka katika mute, jitambulishe jina la kwanza, and then tuanze na hizo vipengele viwili. Nafahamu kuna vipengele vingine vitatu unaweza kuwa umekisikia kama umesikiza kwa makini hapo, lakini tuanze na hicho. Je, ni sawa ama si sawa Kikristo kufanya memorial service kwa ajili ya yule ambaye tayari amekwishaondoka? Karibuni.
Asante.
Mtu yeyote ruksa, alama ya nyota nambari 6. Kama yupo anayezungumza na sija ku acknowledge, inawezekana bado upo katika mute. Utabonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja tu.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nimemsikia mchungaji hapo.
Okay.
Mama, naomba tutakuja. Mchungaji, tuanze.
Ndio. Yeah.
Amen.
Mimi naitwa Mchungaji Elia. Swali kama alivyouliza muuliza swali, mimi naweza kusema kulingana na mila ni vitu ambavyo vimekuwa vikienziwa tangu mwanzo wa kanisa. Huko mwanzo utaona kulikuwa na mila fulani ambazo zilikuwa zinafuatwa, lakini wakiwa watu ambao ni watu wa dini, ni watu wenye imani. Ninachoweza kusema hapa inahitaji kufikirika sana, kwa sababu ndio hapo Biblia inasema msihukumu, msije mkahukumiwa, kwa sababu kuna imani mbalimbali. Watu wanaamini habari za wafu, mtu akifa ni lazima kumkumbuka. Sasa unakuja kwa wengine nao wanaamini tofauti kwamba si sawa, utakuwa kama unaabudu mizimu na kadhalika. Lakini mimi kwa maoni yangu swala la kumbukumbu, yule anayetaka akumbuke nadhani ni sawa. Anayetaka kukumbuka hivyo vitu au kumkumbuka huyo mpendwa wake, mimi naona ni sawa, lakini yule anavyoona. Na mimi naweza nikatoa msimamo wangu mwenyewe kwamba mimi naona si sawa. Unaona, nina pande zote mbili. Mimi naona si sawa binafsi kwa upande wangu, lakini tunachotafuta hapo, je, huyu mtu anaingia kwenye dhambi, anamkosea ni Mungu, ama anaweka ni namna gani anafanya hiyo ibada ya kumbukumbu, inamaanisha nini kwake? Tafsiri yake anakuwa nayo yeye mwenyewe. Lakini kulingana na kanisa halijawahi kosa mila. Kuna mila nzuri na ambazo si nzuri. Kwa hiyo ili watu waende kwa utaratibu, ili wasigongane gongane, lazima kuwe na vitu ambavyo si lazima maandiko yaseme, lakini kwamba sisi tutakaa kwa mkao huu. Ndio maana nakuta kwamba wengine wanavaa nguo ndefu zaidi, wengine wanafunga vitambaa, wanaishi. Ile ni mila tu. Mtu anaishi kwa mila ambayo anaona kabisa hivi sisi itatupelekea kumjua Mungu zaidi au kumsogelea Mungu zaidi ama kujikana zaidi. So mimi nasema kwamba huyu mtu anayeweza kuamini kuwa na ibada ya kukumbuka mpendo wake aliyeweza kuondoka, swala kubwa ni kwamba je, hiyo yeye anafanya nini? Anajichanganya kumwona yeye ni kumfananisha na Mungu, au yeye tu ameamua afanye ibada tu kumkumbuka ndugu yake? Mimi sifanyi hivyo. Nina maana hii kwamba tunapokuwa kwenye makusanyiko kama haya ya prayer line, tuna makusanyiko ya itikadi mbalimbali. So najibu kwa kubalance, kwa sababu kanisa hili ni la wote. Kanisa hili ni la wote, kwa maana kila mtu kulingana na itikadi aliyo nayo. Nahitaji kuendelea kujifunza polepole, aidha kama kuna kitu ambacho tunadhani si sawa, ili kije kiwe sawa. Ila mimi nasema kwamba wale wanavyofanya hivyo nadhani wako sahihi, kwa sababu kuna kitu kinachowasukuma wafanye hivyo. Sijajua kama nimeshatoa maelezo sahihi, lakini ni hivyo tu.
Mm-hmm.
Naomba niseme hivyo kifupi. Asante.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri hilo Mchungaji Elia Mwasambungu kutoka pale Dallas, Texas. Nitakuwa nimekusoma vizuri kwamba jibu lako nasema kwamba yes, msomo wako tumeusikia, lakini nitakuwa nimekusoma vizuri kwamba ukisema kwamba Biblia ipo neutral katika hicho, kwa maana kwamba hakuna andiko linalokemea ama hakuna andiko ambalo linatushurutisha kwamba lazima Mkristo afanye hivi.
Ninaomba nisijibu kwa haraka kwa namna hiyo, labda tuendelee tu na mchango tena na tena.
Okay.
Asante.
Amen. Asante sana. Ameanza vizuri kabisa mtumishi hapo. Kama kuna mtu ambaye anajibu lililo tofauti Kwa maana ya kwamba hapana, imeandikwa usifanye, ama hapana, imeandikwa ufanye. Naomba ubonyeze alama nyota nambari 6 tukusikie. Jibu tulopewa so far ni kwamba ipo neutral kwa sababu mbalimbali za kimaadili na kimila na kadhalika, kwa maana kwamba si kuna inasema usifanye hivyo. At least as of now without understanding. Kama ilikija kubadilika tutapata nafasi ya kulisikia hilo. Kwa hivyo naomba angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, kama unajibu tofauti, labda nianzie hapo. Na baada ya kumaliza kuongea kama kawaida, hata kama ulikuwa na 6, kumbuka kubonyeza alama ya nyota nambari 6 itakurudisha katika mute. Mama Kioma, ulitaka kuzungumza hapo awali, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mama.
Nilitaka kujibu lakini bahati mbaya sina andiko, ila nilitaka kujibu ya kama alivyojibu mchungaji ya kwamba hiyo inategemeana na dhehebu la mtu, ambalo dhehebu ni mkusanyiko wa Wakristu ambao wanaamua kwamba dhehebu letu hili tutaenda na mtiririko wa hivi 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 ndio waumini wetu hivi. Ninasemea kwa mfano, mimi ni Mluteri. Kwa Uluteri hatuna ibada za wafu, lakini tuna ibada za shukurani, kukumbuka Mungu alivyokutunza toka aidha umefiwa na mume au toka umefiwa na mtoto au umefiwa na fulani, Mungu amekutunza, amekufariji. Hatutamki kusema tunakuwa na shukurani ya kumwombea marehemu. Hiyo haipo, hairuhusiwi kabisa. Unapotaka kuweka hiyo ibada, kumbukumbu ipo, lakini unasema natoa shukurani kwa ajili ya ulinzi na faraja kutoka kwa Mungu, toka ndugu yangu fulani alivyofariki, au mume wangu au mtoto au mke wangu. Hiyo ipo. Kwa Wakatoliki wana ibada ya wafu, ni jambo la kawaida, wanamtolea na sadaka, wanasema anamwombea marehemu. Kwenye sisi sijajua ni mstari gani, nasema haiko kwenye Biblia ya kumwombea marehemu. Kama yeye marehemu alikuwa hajajiandaa hapa duniani, wewe huwezi ukamwombea huko aliko. Akishakufa na mambo yake amekufa. Kama hajakujiweka tayari hapa duniani, huko mbinguni hamna. Nafikiri nasema hata yule aliyesema ninaomba unipe nani, ukawaambie yule aliyekuwa wanaongea na Lazaro, basi naomba uwaambie ndugu zangu huko walioko huko, akasema wale wanaowahubiri kule, wana watumishi wachungaji, wanawahubiri watakaofundisha neno la Mungu, kama hajabadilika akiwa mbinguni, huko mbinguni nani duniani ni basi, ila sikumbuki ni mstari gani. Ndio nilichotaka kueleza kwamba kila dhehebu lina mpangilio wake, lakini kama alivyosema mchungaji, huwezi ukamjaji mtu kusema hapa hakuna, kila dhehebu lina mpangilio wake. Na ninapoamini mimi hakuna dhehebu lililo takatifu mbele za Mungu. Ndio maana Biblia inasema tuishi maisha ya toba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana Mama Kioma kutoka pale Dallas, Texas kwa changio zuri kabisa hilo. Na nikiangalia hapa naona ndio line mbili ambazo kwanza jaribisha kuchangamkia ile swali. Sasa nirudi kwa muuliza swali kule Virginia, mama yangu Anna Jacob. Tupo sawa?
Tuko sawa, mtumishi wa Mungu, asante sana.
Amen. Asante sana. Na pale pale ulipo mwingine yote, kumbuka baada ya kuzungumza bonyeza alama ya nyota nambari 6 kurudisha simu yako katika mute, na ikitokea kama umesikia simu yako sasa hivi imesema kitu, ni kwa sababu studio tumeona line yako ilikuwa iko open na ulikuwa uzungumzi, ndio maana tumeweka katika mute. Lakini kama ulikuwa na nia kuzungumza ukapata nafasi hiyo, kwa sababu bado tuko hewani. Kumbuka basi kipindi ni cha Umoja Church Bible Study kwa siku ile ni maswali na majibu mwanzo mpaka mwisho. Twende swali namba 2. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Na kutambua basi, naomba ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen. Karibu.
Mi samahani, nataka tu niongezee kidogo kwa swali la dada nani Ana Jacobo.
Kwamba katika yale maandiko ya Mhubiri sura 9 nafikiri mstari wa 5 sitasoma kwamba yanasema kwamba wafu wakishakufa hawana ijara tena, kumbukumbu yao imekwisha kuisha. Sasa tunapokuwa tunafanya hata zile ibada huwa hatumfanyii mfu, maandiko yanavyosema huwa hatumfanyii mfu, bali tunafanya sisi ambao tumebaki, ili tujikumbushe kwamba kuna kufa, tutengeneze maisha yetu kwa Yesu. Na kwa sababu watu wote sisi ni Wakristo kama walivyoeleza wengine kwamba hatuhukumiani, kwamba kumkumbuka labda ndugu yako au mume au baba, kwamba kufanya hiyo tunafanya tu, lakini si sawa, ila tunajua kabisa kwamba tunapofanya hata zile kumbukumbu, sisi wenyewe tuliobaki katika ulimwengu wa roho ndio tunajikumbusha kwamba kumbe kuna siku moja na sisi tutalala. Tufanye matengenezo kwa Yesu, kujiandaa kwamba tuwe tayari, kwa sababu aliyelala kama hakufanya maandalizi kama alivyosema Mama Kavisha, kama kufanya maandalizi akiwa bado yuko hai, hakutengeneza maisha yake vizuri na Yesu, hiyo sasa ni juu yake. Hata kama tungeomba usiku na mchana haitaweka. Amina.
Amen. Amen. Sana sana dangu tuko pale Wichita, Kansas kwa changizo hilo. Na mwingine huku jina Kapuni ameongezea mistari miwili ambayo inaweza ikaandikwa chini, mtu anaweza akajisomea kwa muda wake. Waebrania 9:27, Waebrania 9:27 na kitabu kile cha Luka 16:19 mpaka 31. Ilikuwa ni Luka 16:19 mpaka 31. Yupo katika supporting part ya wale ambao wamesema kwamba ibada inayomhusu marehemu si kitu cha lazima. Amen. Naam, sasa tuendelee. Ilikuwa ni changizo hilo la tatu katika swali letu la kwanza. Sasa tuendelee katika swali la pili. Mtu yote, alama ya nyota nambari 6, tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen, amen. Karibu dada Lois. Sasa hivi nafikiri una swali?
Nafikiri nilikuwa nimekuandikia pale, labda ningekuwa kwenye mazingira ambayo nisingeweza kuongea.
Naam.
Nilikuwa nimeuliza swali kuhusu Mwanzo sura 19 mstari wa 8. Inahusu habari ya Lutu walivyokwenda wale malaika kwenda kumtembelea baada ya kutoka kwa Ibrahimu, walikwenda kumtembelea sasa Lutu. Walipofika wale wageni, nafikiri kuna wale wenyeji walijua kwamba wamekuja pale wageni, lakini katika ule mstari wa 8 alivyoulizwa Lutu kwamba kuna watu ambao wamekuja, tunataka tu tuwafahamu, yeye hakutaka kuambia, bali sasa wakaanza kufanya ile fujo, wanataka kufungua mlango kwa nguvu, lakini aliwapa akawaambia kwamba msifanye hayo. Akawaambia kwamba ana mabinti zake wawili wawachukue hao ambao ni bikira. Sasa swali yangu ni kwamba katika kizazi cha leo tunajifunza nini kwa habari ya Lutu? Kwa nini uwape watoto wako ambao ni watoto wako kabisa, uwape watu wangeweza kuwafanyia mambo ambayo sio mazuri? Amina.
Amen. Swali zuri kabisa hilo kwa ambao mnasoma Biblia vizuri, Mwanzo 19, Sodoma ilianzia. Na huo mstari alikuwa anazungumza mtumishi, mstari wa 8, labda ni usome. Akasema, tazama nao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ile watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Kwa hiyo alikuwa anatoa protection, lakini in return alikuwa anatoa binti zake wawili. Sasa swali tumelisikia, mstari tumeusikia, tujibishe kuchangia hapo. Karibu mtu yoyote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Amen. Consolata, Omaha, Nebraska. Mimi nitachangia kama ambavyo ningekuwa kwenye hiyo situation ningefanya. Kama kwa mtu ambaye ameshampokea Yesu na amejazwa Roho, anamtegemea Roho Mtakatifu amwelekeze cha kufanya hapo. Hata kama Roho Mtakatifu akimwambia watoe au mabinti wake, anakuwa na uhakika kwamba baya halitawapata. Lakini tuangalie kwa mtu ambaye hana Roho Mtakatifu. Sidhani kama mimi naweza nikamlinda mtu mwingine alafu niwatoe mabinti wangu. Yaani kwa akili ya kawaida that one is a no no. Hata kama nina mume wangu hata kubali mimi niseme nawatoa mabinti kusudi tuwa save wageni, au kama mume wangu yeye asema anatoa mabinti kusudi tuwa save wageni. Kama Roho Mtakatifu hajahusishwa hapo na wote hamjampokea Roho Mtakatifu, that is a no no, my opinion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Sana sana Dada Konso kutoka pale Omaha. Very interesting angle. Na kwa mtu ambaye umesoma vizuri hichi kitabu, nafikiri utaona ni sehemu gani anakuja pale ambapo ameanza kusema kama una Roho Mtakatifu. Na muuliza swali nafikiri alikuwa amebania hapo hapo dada Lois kutoka pale Wichita, kwamba inatufundisha nini kwa siku ya leo. Labda nikurudishe dada Lois ili nikunje mkono kidogo. Engo yako inataka kusema nini? Kwamba utii no matter what, kama unaamini kwamba ni sauti ya Mungu inazungumza na wewe, ama unataka kuongelea engo kusema kwamba binadamu wa leo wasingekwenda na hicho, kama ambavyo dada Konso amesema kwamba kama hujakuwa kiroho. Ni engo gani unajaribisha tuichangie hapo? Labda nikurudishe dada Lois.
Engo ambayo mimi nilitafakari ni kwamba kwa habari ya Lutu, hata kama ndio alikuwa amewaona wageni, lakini si vyema kwamba watoto wako pamoja na kwamba una Roho Mtakatifu, huwezi kumgawa kuwatoa watoto wako kwa watu ambao huwajui, hata kama wako kwenye kijiji chako, kwa sababu Sodoma ilikuwa imejaa uasi. Ikiwa aliambiwa waende hata ndugu zake kusudi waokolewe, kwa sababu ilitaka kuangamizwa, walivyokwenda kuwaambia hata wakwe zao kuambia kwamba usituambie bwana, wakakataa. Na pia walivyokuja sasa wanaondoka, pamoja na kuwa mke wake aligeuka akawa nguzo ya chumvi, lakini pia tu unakuja Lutu, pamoja na kuwa wale malaika waliwasaidia wale watoto wakawa wamewaokoa, lakini angalia Lutu pia aliendelea tu kupata shida.
Kwa spared.
Ameambiwa aende kwenye mlima ule wa Sieli, lakini akakataa, akaenda sehemu nyingine. Kama tunaosoma Biblia mnajua kwamba alikokuja kupata matatizo, watoto hao wamekuja kufanya maasi, wamemnywesha baba yao pombe, wakawa wamelala naye. Ndio taifa lile kuna Waamori na Waamoni. Pamoja na kuwa Mungu yeye anajua ni jinsi gani atakavyohukumu. Kwa mimi mwenyewe ndio maana unakuta Lutu hakuhesabiwa hata kwa wale wazee wa imani. Mimi kwa binafsi nilivyokuwa na tafakari kwamba hata kama ndio umejazwa Roho Mtakatifu, watoto wako si rahisi.
Yeah.
Sema tu kwa sababu malaika walikuwa wamemzingira na wakawafanya upofu wale watu, lakini wasingewafanya upofu.
Yeah, labda niingie hapo kwa sababu muda. Ni swali zuri controversial ambalo linasumbua Wakristo wengi kwa siku ya leo. Mfano wa Ruth ni rahisi kwa sababu tunafahamu nini happen baada ya hapo, lakini kuna kipindi katika debate nyingine ya almost the same thing, mtu akasema kwamba at what point utajua kwamba hii sauti ni ya Mungu na uitii ama usiitii. Kilicho kumtokea Ruth ni baada ya, sio kabla ya. Wanasema kwamba yeye aliamini kwamba anasikia sauti ya Mungu, akaamua kutoa binti zake katika namna hiyo. Kusoma zaidi unajua kwamba nothing happened to them, but anaamini hivyo, lakini kutokuamini kwake baadaye ndio pale akaja akageuka. So nimekuelewa pointi yako vizuri sana, nimeelewa pointi zote mbili alizokuwa ameweka nazo dada Konso. Labda nichombeze hapo, nikaribishe mtu mwingine wa tatu tusikie changizo hapo. At what point utasema kwamba hii sauti haijakaa sawa, kwa hiyo sio sauti ya Mungu, kwa sababu hii ni swala la imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Karibu. Karibu wewe. Yep.
Ni mimi? Okay.
Yep, wewe.
Dada Olivia hapa. Mimi napenda kuungana na I think ni dada Konso kwa sababu mimi ninalinganisha hiki kitu alichokuwa nakifanya nakilinganisha na kitu cha Ibrahim alivyokuwa akimtoa Isaka, kwa sababu kama yeye aliona kwamba hawa ni malaika waliotoka kwa Mungu na akaona namna ya kuwaokoa ni kuwatoa mabinti ambao alijua fika ilikuwa ni kama sadaka ambayo alijua kwamba hakuna baya litakalowapata. Ni kama kwa mfano Ibrahim alivyokuwa anamtoa Isaka, na yeye alikuwa kwa sababu alikuwa anajua ni maelekezo na maagizo ya Mungu, alikuwa kwa sababu alishaahidiwa kwamba atakuwa ni baba wa mataifa, baba wa wengi. Kwa hiyo alikuwa anajua Mungu anajua ni namna gani atakavyokwenda kuwaokoa hawa mabinti na ni namna gani Mungu ambavyo alikuwa anaenda kumuokoa Isaka. Sijui kama nimeliweka sawa, mimi ndio najaribu kuelewa hivyo kwamba yani alikuwa anajua kabisa kwamba hii ni sauti, ni Mungu, hawa watu wametoka kwa Mungu mwenyewe, na lazima hata nikitoa mabinti zangu hakuna baya litakalowapata kwa sababu kitu ninachokifanya ni chake Mungu. Amen.
Amen. Sana sana katika hilo. Potas, naona yako iko live, karibu. Ama mtu ambaye yuko katika simu ya Potas. Dallas hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Ongeza sauti kidogo kaka.
Yeah, mi na swali kidogo, nafikiri labda limeshaulizwa before, siwezi kujua, lakini ni swali ambalo bado linanichanganya katika hatua ya Kikristo. Ni kwamba Yesu alipowatuma wanafunzi wake waanze kazi ya kuhubiri, aliwaambia wakahubiri na aaminie na abatizwe. Sasa swali langu linakuja, ninaona kuna imani ambazo zinabatiza mtoto. Sasa mtoto na yeye amekwisha amini, alihubiriwa akaamini mpaka abatizwe na yeye, au inakuwaje hapo? Ni ubatizo wa namna gani huwa anaobatizwa mtoto?
Amen. Swali zuri kabisa, naomba niliweke pending kwa sababu tulikuwa tuna ile ongoing question. Dada Lois, nimeona line yako inamulika, nikafikiri unataka kuchangia. Tutakuja kwako next. Lakini kwanza naomba nirudi kwa dadangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas, katika swali lako lile la Rutu. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Amen.
Bwana iwe.
Asante sana. Amen, amen, amen. Karibu mchungaji.
Amen. Nilikuwa narudi hapa kwenye swali la Lutu ambalo limeulizwa ili nipate kutoa mchango wangu kidogo.
Karibu.
Tunapoisoma Biblia, ukitaka upate kile kitu ambacho kinalengwa, watu wanasema lazima usome story before na story after ili upate kile kipengele ambacho unakisoma. Sasa ukisoma kwenye habari ya Lutu, wakati wale malaika wameingia pale, utaona ya kwamba walipoingia pale kwa Lutu wakahifadhiwa ndani, na hili ni jambo la kiroho. Watu wa mji walijua kuna kitu cha tofauti kimeingia hapa. Ndio maana tunasema kuna pepo la utambuzi katika mji, tunafunga mapepo katika eneo, yalisense already katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ukisoma after hii hapa story ya kutoa watoto wake, utaona wale watu walipozingira nyumba walisema, wewe umekuja hapa mgeni, lakini unataka kutuhukumu, kwa sababu walishajua wale watu waliokuja pale already sio wa kawaida, watu wa mji walijua hiyo. Alafu kwa mtu ambaye amekutana na malaika, au umekutana na Yesu. Kwa mtu ambaye amekutana na malaika atajua ya kwamba malaika akikutokea, ile presence, hata kabla hujaambiwa kuna kitu gani hapo, ile presence already inakwambia hii atmosphere sio ya kawaida. Na pale kwenye ile sasa ndio unajikuta mtu unakuwa tayari kufanya chochote, kwa sababu ile ni tayari ni atmosphere nyingine. Ni kama vile ambavyo unakuta Musa alipoona kijiti kinawaka, akasikia sauti anambia hapa ni mahali patakatifu. Ndio kunaonekana miti, mavi ya wanyama, lakini the moment anashtuka vile already anaanguka chini na mazingira yanakuwa ameshabadilika pale, kwa sababu already inakuwa ni territory nyingine. Kwa sasa pale tayari territory ya kimbingu ilishaingia. Kwa hiyo unakuta pale unaweza ukajikuta unafanya chochote kwa sababu hauko katika ile hali yako ya kawaida. Lakini sasa nataka ujue kitu kimoja, tunajifunza umuhimu wa kumheshimu Mungu kuliko kitu chochote tunaposoma hiyo habari. Lakini watafiti wa maandiko ambao sasa mkija kwenye chuo chetu cha Biblia mtajifunza hii. Watafiti wa maandiko wanasema mke wa Lutu hakukubaliana na lile wazo la Lutu kuwatoa watoto wake. Sasa hiyo ni habari iko hapo, lakini inavyochambuliwa kwa nyuma kwamba Lutu alionyesha opposition, na kwa sababu mke wa Lutu alionyesha opposition ya Lutu kufanya kile kitu ambacho kwa mazingira yake aliona ndicho best anaweza akafanya, na ukweli ni kwamba alikuwa anatoa wale watoto wakaripiwe. Hiyo ndio ilikuwa maana halisi, na wangewarepu mpaka wangewaua. Lakini ndio kitu kikubwa alichokuwa nacho hapo, kwa sababu mke wa Lutu hakukubali. Sasa hiyo ni story ambayo haiko hapo. Wale malaika wakati wanakimbia, they did not take time kumsaidia mke wa Lutu. Ndio maana mke wa Lutu alibadilika jiwe la chumvi, lakini Lutu na watoto wake walivuka. Lakini secret ile jambo ni kule ndani kwamba mke alionyesha resistance pale ambako Lutu alitaka kuwatoa watoto. Kwa hiyo unaona hapo sasa tunajifunza pale Biblia inaposema ukiniheshimu nitakuheshimu, lakini usiponiheshimu na mimi nitakuona sio kitu. Kwa hiyo unaona sasa pale malaika akakimbia na Lutu na watoto wake, lakini mke wake akabaki nyuma. Kwa hiyo pale ilikuwa inaonyesha mke alikuwa na resistance kwenye ile decision ambayo Lutu alikuwa anataka kufanya, na kwa sababu alionyesha resistance lile likatokea. Lakini kikubwa cha kujua hapo, the moment Mungu anashuka karibu yako, huwa mazingira yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana kwa jibu la nyongeza hapo. Niseme katika ile swali la dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas, alikuwa ni jibu kutoka kwa mchungaji Nasua Absalom kutoka pale Dallas, Texas. Nafikiri tulikuwa tumeshaeleka vizuri kabisa hilo, na kwa sababu tayari muuliza swali alikuwa ameshaweza kukamata, ambaye ameweza kukamata, na hiyo itakuwa ni nyongeza katika mkoba wake. Tukiwa katika ile swali la kakaangu Potas kutoka pale Dallas, Texas, ni swala la mambo ya ubatizo. Kama nakumbuka vizuri alichokisema, anasema kwamba agizo la Yesu alisema kwamba aaminie abatizwe. Nafikiri alitaka kusema aaminie na kuokoka abatizwe. Anasema kwamba mtoto anapobatizwa hapo inakuwaje? Nafikiri kitu anataka kuongeza pale vile vile kwamba je, huyo mtoto ameshaamini, si ndio kaka Potas? Nafikiri swali lako liko katika sehemu hiyo. Nafikiri unataka kupigia mstari katika swala la anayebatizwa lakini hajaamini. Umetumia mfano wa mtoto. Naomba nirudi kwako Potas, fungua line yako. Kama hivyo ndivyo tuendelee. Je, objection ama sema swali lako lipo katika swala mtoto kubatizwa ama ni kwenye underline aaminie?
La mtoto kubatizwa.
Okay. Amen. Asante sana. Naam, swali tumelisikia, naomba tujaribishe kulichangia. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Jina la kwanza na pale ulipo, jibu lako ndani ya dakika 3. Karibuni. Swala la ubatizo. Je, ni sawa kubatiza mtoto?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu, nitaomba nianze na huyo wa kwanza, jina na pale ulipo.
Kwa majina naitwa Mama Wivine.
Amen.
Mimi nilipenda kuchangia kidogo. Kwanza ningependa kuchangia kwa kwanza jinsi mtumishi wa Mungu Pastor Absalomu ametufasiria.
Naam.
Kwa kwanza nilikuwa na mimi na kupenda kuchangia kidogo, kisha ndaingia kwa ya pili ya kaka Portas kidogo. Nilikuwa penda tu kupenda kuchangia kidogo kwa habari ya kwanza ya kusema naomba sisi wa Kristo tupate kujua kuwa Mungu alikuwa mwanzishi wa kutoa kitu ya thamani sana, akuangalia thamani ya Yesu akamtoa. So sisi wa Kristo naomba tukikuwa wa Kristo hatutakuwa naangalia thamani hata ya kusema mtoto wangu kumpana juu ya Kristo, mume wangu juu ya Kristo, hatutakuwa naiangalia. Inaomba tukue tunajifunza nguvu ya kutoa kitu juu ya Mungu. Ili ilikuwa changizo yangu tu kidogo kwa habari ya kwanza. So, na kwa habari ya kaka Portas nilitaka tu kusema kuchangia kama habari ya ubatizo, gisi kaka Portas anasema Yesu alisema wahubiri aliyeamini abatizwe, hiyo ni kweli. Lakini inalomba tukue tunajua kitu kimoja, kama leo watu mingi na makanisa mingi tunasimamia doctrine, hatusimamie neno la Mungu sana, tunasimamia sana doctrine. Habari ya ubatizo inaomba isimamie kama vile neno la Mungu linasema, kama aaminie abatizwe. Lakini doctrine zenye tuko nazo, sababu doctrine zinapishana na kila doctrine iko na gisi inatembea ndani, ndio maana inakuja kubatiza mtoto. Nilitaka tu kuchangia kwa kaka Portas kusema ile kitu isipate kumpatia kaka Portas kusema inakuwa na mchanganya. Haiwezi kuchanganya kama unasoma Biblia sana, utakia kutana kama kuko vitu vingi vyenye leo makanisa iko natembelea doctrine, lakini haitembelee neno la Mungu. Sababu ikatembelea neno la Mungu itatembea vile Yesu alisema, na ikatembelea doctrine itakamata doctrine, ndio doctrine ndio inakuwa inasema tubatize mtoto mdogo. Sababu Yesu alisema mtoto mdogo aombewe, mtoto mdogo anapaswa tu aombewe, lakini doctrine inasema tumubatize. Kwangu mimi nitaka tu kuchangia kusema kaka Portas ile kitu isipate kumchanganya, lakini aingie sana ndani ya neno la Mungu, jua asikuwe anachanganyikiwa na vile mavitu vidogo vidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Jean Wivini kutoka pale Dallas katika changizo hilo. Tuendelee, nianze kupata machangizo mengine kama mawili kabla sijarudi kwa kaka Portas. Karibu mtu mwingine katika kuchangia hapo, katika kuongeza. Alama ya nyota namba 6 ndio tunaanza. Jina lako na pale ulipo inakuwa next, ndio utajibu swali. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Mimi ni Bibi Seva kutoka Louisiana.
Amen.
Kuhusu ubatizo wa watoto. Watoto kwa kweli mimi neno la Mungu linasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, ufalme wa mbinguni ni wao. Haina haja ya kubatiza mtoto. Hata mtoto akifa amezaliwa anaenda moja kwa moja, ni malaika huyo, hana dhambi mtoto, haina haja ya kusumbuka kubatiza mtoto. Ona Yesu msimame katika neno. Yesu alibatizwa na miaka mingapi? Haina haja ya kubatiza mtoto mdogo. Mimi ndo changizo langu.
Amen.
Mkubwa ndio wanasema katika maiko aliloliuliza, mkubwa ndio wanasema anani kuamini. Atakayeamini atabatizwa, asiyeamini atahukumiwa, na ishara hizo zitafuatana na yule. Lakini kwa mtu mdogo, mtoto mdogo hana dhambi, hana dhambi yoyote, ni malaika tu, haina haja ya kubatiza. Hata aondoke, ana miezi mingapi, anapaa mbinguni, anakwenda, ni malaika tu. Ndio changizo langu. Mungu awabariki.
Amen. Amen. Sana sana Bibi Favor kutoka hapa Louisiana.
Karibu tuendelee kama kuna mtu mwenye cha kujazia hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakumbuka basi baada ya kuzungumza, amen, nakuja Mama Kajuna. Baada ya mtu kuzungumza, naomba ukumbuke kubonyeza alama ya nyota nambari 6. Baada ya kuzungumza, bonyeza alama ya nyota nambari 6, itakurudisha katika mute. Na kushukuru yule pale Dallas ambao ameweza kufanya hivyo, nimekusoma. Mwingine naomba tuendelee hivyo. Mama Kajuna, karibu.
Asante sana kaka Jerry na
Okay, nafikiri nimeweza kumtambua huyo.
wachungaji wote na watumishi ambao
Yeah, tuendelee.
namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wote waliouliza maswali na waliojibu. Mimi nilikuwa nataka kusema kwamba ni kweli kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu hakuna mahali panaposema watoto wadogo wabatizwe. Ni kweli neno la Mungu linasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Lakini mimi naona kuna of course we have to walk according to the word of God, ila kuna contradiction ambayo nafikiri watumishi wa Mungu wa madhehebu fulani au mbalimbali wanaofanya hivyo. Mimi mwenyewe nilibatizwa nikiwa mdogo, lakini nikaja kubatizwa tena kwenye maji mengi baada ya kuwa nimeokoka. Tukiangalia mafundisho yanavyotufundisha ni kwamba unapomkiri Yesu, baada ya Adamu kutenda dhambi, kila mwanadamu anayezaliwa anazaliwa na dhambi. Ndivyo maneno yanavyotuambia, maana kupitia Adamu mmoja wa kwanza dhambi iliingia ulimwenguni. So kila mtu anayezaliwa na DNA ya Adamu ana dhambi mpaka aje apate kumsikia neno la Mungu, aliamini, aokoke, ampokee Adamu wa pili ambaye damu yake ilikuja ikawa safi, haina contamination ya dhambi, ndo atakuwa ameokoka. Sasa madhehebu wanaosimamia ubatizo wa watoto wadogo wanasema kwamba kila mwanadamu anayezaliwa anazaliwa na dhambi, na ndivyo neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo wao wana defend imani yao kwamba mtoto hawataki ache katika dhambi kwa sababu amezaliwa na dhambi ya asili. Kwa hiyo wanambatiza wao, wanachukua uamuzi wa wao kumbatiza kwa sababu hii katika dhambi za dunia kukomiti yeye mwenyewe yuko innocent. Kwa hiyo wanambatiza kwa ajili ya ile dhambi ya asili, ili kwamba hata akifa asife katika dhambi ya asili, kwa sababu tunaamini kwamba unapobatizwa unazama ndani ya maji, unakufa na Kristo alafu unafufuka na Kristo. Kwa hiyo wanaamini kwamba mtoto akibatizwa hata kufa katika dhambi ya asili, atakuja kumpokea Yesu akiri baadaye, lakini kwa ajili ya dhambi zile ambazo atakuwa amekomiti mwenyewe na kwa mara ya pili. Lakini kwa kuanzia wanamprotect yule mtoto kwamba anayo dhambi tayari, na nafikiri wote tunaamini kwamba tayari mtu anazaliwa na dhambi kwa sababu amezaliwa na mwanadamu. Kwa hiyo wao ndo wanapodefend point yao, but ukiangalia kwa hali ya kawaida unaona kwamba they have a point, lakini ukiangalia kwenye neno la Mungu haipo. Basi mimi ulikuwa ni mchango wangu ni huo tu. Mungu awabariki. Amen.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Mesela Kajuna kwa changizo zuri hilo. Nafikiri tumeweza kupata kombo nzuri ya vitu vitatu, wamesema majibu matatu katika engo tofauti. Tukianza kwenye doctrine, tukija kwamba mtoto anazaliwa akiwa hana dhambi, na of course ile engo nyingine ya dhambi ya asili. Sasa nafikiri nitakuwa katika nafasi nzuri kabisa ya kwenda kumuuliza swali kaka yangu Potas kutoka pale Dallas, Texas. Je, tuko pamoja?
Yeah, tuko pamoja, lakini bado sijaridhika na jibu.
Utabonyeza alama nyota. Naam. Okay. Labda ututaarifu sehemu gani ambayo inakutatiza zaidi katika majibu ambayo umeweza kusikia ambayo haijakusaidia ama haijafika unapotaka kufika. Tuanze hapo.
Samahani mtumishi Jerry, na kuingilia kidogo. Mimi Mama Sioma nilikuwa namuomba labda mchungaji Nasua atusaidie, kwa sababu katika kukaa kwangu hapa Dallas nimemwona mchungaji Nasua anashauri mara mbili.
Naam.
Hamkatai mtu kumbatiza kwenye maji mengi anayetaka, na hakatai mtu kubatiza kwenye maji mtoto mdogo anabatiza. Labda atusaidie, kwa sababu hapa kutakuwa na contradiction ya madhehebu. Kuna kama nilivyosema mwanzoni, hakuna dhehebu ambalo linaweza kusema lenyewe ndio takatifu, ambao ndio linafuata yani maagizo ya Mungu ndio liko sawa. Sasa ukikutana na Msabato anasema wewe unaisali Jumapili una makosa. Ukikutana na Church of Christ anasema wewe ndo kanisa lililo sahihi, ndio la kwanza nani toka ulimwengu naumbwa. Sasa hapa tuko madhabahu, alisema mchungaji yule wa mwanzo, hapa tuko wengi tumechanganyikana, tutaanza kujihesabia haki, kila mmoja anajihesabia haki, yeye ndio mwenye haki zaidi, yeye ndio mwenye kufuata haki Biblia zaidi. Tunaomba basi mbeba maono atusaidie. Tutabishana tu hapa, kila mmoja atakuwa anasema la kwake liko sawa, la mwenzie haliko sawa. Yeah. Na mwishoni tutaanza kusema hii ndio lililo mbele, ndio haki mbele za Mungu, hili halifuati neno la Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana sana kwa angalizo. Amen. Sana sana kwa angalizo mama yangu hilo, natambua kabisa busara alizotumika hapo. Reason nimemrudisha muuliza swali, huwa napenda watu wawe specific katika engo. Kwa hivyo nikasikiza kwamba mjibu alojibu mara kwanza alizungumza swala la doctrine ambacho ni tunachochangia hapo, and then whether or not kuna dhambi ama dhambi na dhambi ya asili. Muuliza swali amesema kwamba bado hajaridhika kidogo. Sasa kabla sijamuingiza mchungaji Nasua, nitaomba kaka Potas aweze kunipa engo ambayo ina utata aidha katika majibu aliyosikia ama katika kile anachokifahamu. Out of that tutajua jinsi ya mchungaji kuweza kutusaidia kutuweka sawa. Kwa hivyo Brother Potas, naomba nikurudishe tena hewani katika swali hili. Sehemu gani ina utata ama uelewa wako uko vipi? Tuanzie hapo.
Uelewa wangu ni kwamba kwa nini tutumie sana doctrine katika mambo ya muhimu kuliko ni kutumia neno la Mungu. Kwa kungekuwa labda mstari wa Biblia ambao unaambatana na jibu, labda ingeniridhisha zaidi, lakini hii ya watu wamekaa tu wakapanga tufanye hivi kwa sababu ni hivi na hivi, hapo ndio kunakuwa utata.
Okay, poa poa. Sasa nimekuelewa sasa hapo. Kwa hivyo kwa msimamo wako, mtoto asibatizwe akiwa mdogo au mtu mzima, kwa sababu Biblia imetoa angalizo katika sehemu hiyo. Nafikiri hiyo ndio engo yako.
Yeah.
Okay.
Ndio.
Amen. Amen. Sawa sawa. Basi tumefika pazuri. Asante sana katika hicho. Sasa nikukaribishe mchungaji Nasua. Muuliza swali hapa, obviously ni katika wale ambao wanasema kwamba usibatize mtoto, batiza mtu mzima kwa sababu andiko liko hivyo. Karibu sasa.
Amen. Kwanza nimshukuru sana mtumishi wa Mungu Mama Kioma kwa kuweza kurefaa kitu ambacho mara nyingi wanakizungumza, na hiki nafanya mara zote ambako watu wanaoleta watoto kwa ajili aidha ya kubatizwa kwa maji machache au kufanyiwa dedication ya kawaida. Na nadhani kwa kumbukumbu zangu ni mtoto mmoja nimeweza kumbatiza kwa maji machache hivi siku za karibuni, lakini wazazi wengi wanapokuja huwa wanachagua kwamba wanahitaji watoto wao tuwapokee na kuwabariki, na ndicho kitu ambacho mara nyingi mnakiona nikiwa nakifanya. Sasa swala la kanisa kama kanisa, nataka niwarudishe mahali pamoja. Yesu alitoa nguvu kubwa kwa kanisa kuliko vile ambavyo wengi wetu tunafikiria au tunaona. Alitoa nguvu ya kanisa ya kwamba kanisa lina uwezo wa kufunga na lina uwezo wa kufungua, na lile ambalo kanisa litafunga hapa mbinguni Mungu atalifunga moja kwa moja, na jambo ambalo kanisa italifungua hapa mbinguni litafunguliwa, kwa sababu kanisa ni mkono wa Mungu katika kufanya kazi. Kanisa ni mkono wa Mungu katika kufanya kazi. Sasa kila kanisa linaweza likawa na utaratibu wake.
wa kuwaleta watu kwa Kristo au kuwasaidia wakue katika Kristo. Tunapowabatiza watoto wadogo au makanisa yanayobatiza watoto wadogo yanapambana na ile dhambi ya asili, lakini kwa maana nyingine wanasema huyu mtoto tunataka alelewe katika imani yetu, kwa maana kwamba wazazi wanakuwa na imani ambayo wanaisimamia. Kwa hiyo watoto walelewe kwa imani yetu, lakini wakifika age fulani ndio utakuta kwa makanisa ya Lutherani na makanisa ya Roman Katholiki wanakuja, unasikia komunyo wa kwanza, wanakuja kwenye confirmation. Pale mtoto anatakiwa asimame peke yake sasa, akiwa na umri wa kutosha. Naulizwa na mchungaji, wewe unaamini nini? Pale ataanza kusema mimi namkataa shetani na mambo yake yote na kila kitu chake na nini, najitoa kuwa wako ee Mungu, nikutumikie mpaka utakaporudi. Mchungaji pale anamwekea mikono, anambariki. Sasa haendi tena kwa ile kukuzwa kwa ile imani ya wazazi wake. Sasa yeye mwenyewe amekiri. Ndio maana hapa Marekani kwenye makanisa haya yanayobariki, mtoto akifikia kwenye kubarikiwa anaulizwa unataka kubarikiwa? Wengine wakasema I don't feel kubarikiwa, anaishia hapo na wamlazimishi, kwa sababu kuanzia pale sasa ukisema namkataa shetani na kazi zake na mambo yake, najitoa kuwa wako e Mungu, nikutumikie kwa uaminifu mpaka utakapokuja, kile ni kiapo cha kumpokea Yesu. Kwa hiyo huku chini kote ambako Daudi anasema kwenye Zaburi ya 51, mimba yangu ilitungwa hatiani, kumbe na mimba zingine zinatungwa hatiani. Mama yangu alichukua mimba hatiani, kwa hiyo mtoto alizaliwa katika hali ya dhambi. Unapokuja kubatizwa hapo kama mtoto, inakusaidia tu wewe kukulea kwamba tunakulea Kikristo, mchungaji aweze kukutembelea ukiumwa, kwa sababu mtoto anakwenda mpaka miaka 10 na kitu. Sasa hapo katikati huwezi ukaacha kumpatia huduma once in a while kulingana na uhitaji. Lakini point inakuja kusimama kabisa, ule ubatizo sio kwamba ni wokovu, au mtu unaweza ukabatizwa mtu mzima, lakini haina maana kwamba utatembea maisha yako ya ovyo ovyo usema mimi lakini nimebatizwa maji mengi jamani, mnavyoniona hapa. Ukija ukikiri pale kwenye ile age ambayo inatakiwa, makanisa mengi anafanya miaka 12, mengine 13 na kuendelea. Pale unapomkubali Yesu unasimama peke yako, unabarikiwa, unaanza kutembea na Yesu. Yale yote ya utoto yanakusaidia tu kuja kukufikisha mahali ambapo unaweza ukasimama wewe mwenyewe. Lakini unapozaliwa kwa makanisa mengi yanasimama kwamba tunaondoa dhambi ya Adamu ambayo watu walitenda. Hiyo ndio kitu ambacho tunasimamia, lakini haina maana kwamba wewe umeokoka hapo. Kuokoka ni mpaka uje pale kwenye kukiri, ndio sasa huyu bwana sasa ameokoka na kwenda mbele. Lakini uweze ukasema tu kwa vile alibatizwa, huu batizo huko unaweza kumsaidia kitu. Ndio maana wengi wanakuja kubatizwa na maji mengi baadaye. Hata mzee nilobatiza juzi huko Massachusetts alishabatizwa before, lakini akasema mimi nataka nisife kama sijabatizwa na maji mengi. Yeye aliamini hivyo, tukambatiza kwenye maji mengi. Na hata sasa kuna watu wanakuja, mchungaji, nataka nibatizwe kwenye maji mengi. Tunakwenda kwenye swimming pool, tunambatiza mtu kwenye maji mengi, anaendelea. Mtu anakuja, mimi nataka tu nibariki, tunambariki, anaendelea. Kwa hiyo hii ni milango mbalimbali ya kumsaidia mtu kuwa kwa Kristo, lakini ubatizo wa maji madogo au ubatizo wa mtoto mdogo haina maana kwamba ni kosa hicho kitu kufanyika, hapana. Lakini sio salvation. Ndio kitu nataka mtu ujue kwamba ubatizo wa mtoto sio salvation. Salvation lazima uje ukiri mwenyewe ukiwa na ufahamu kwamba namkiri Yesu. Na watu wote waliobatizwa maji madogo kwenye ubatizo wa maana ya Lutheran, Roman Catholic, Anglican, Presbyterian na makanisa mengine, hawa wote wanakujaga kwenye age ya kukiri wao wenyewe, sio tena mambo yale ya watoto, wanakuja kukiri wao wenyewe, na hapo ni pale ambako wanasema ni confirmation. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana Mchungaji Absalom Nasua kwa majibu mazuri. Kwa hiyo umeweza kukava engo zote mbili ambazo huwa zinaleta utata katika swali kama hili. Kabla sijaenda katika swali linalofuata, na yamekuja matatu tayari studio hapa. Kaka Potas, tuko sawa pale ulipo?
Amen, tuko sawa.
Amen. Sana sana katika hilo. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6, star 6.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen. Naomba nianze na dada Victorina and then nitakuja kwa mtumishi hapo. Karibu dada Victorina.
I think ni mchungaji Gladness.
Huyo alikuwa ni wa pili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu.
Ya, na mimi nataka niulize swali. Mungu aliona nini? Mungu aliona nini kwenye nyumba ya baba yake ya Ibrahim? Swali la kwanza. Swali la pili, kwa nini Mungu asubiri Abrahamu atoke kwenye nyumba ya baba yake ndiye amfanye kuwa taifa kuu? Swali la tatu, ni siri gani imejificha kwa nyumba ya baba yake ya Ibrahimu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa masuala yako mazuri. Agano la Kale hili. Akali nimemnukuu vizuri, anasema je, Mungu aliona nini katika nyumba ya baba yake na Ibrahimu? And then akasema kwamba tunafahamu kwa Mungu alimbariki Abrahamu. Not Ibrahim, Abrahamu. Tunafahamu kwa Mungu alimbariki Abrahamu, lakini ilibidi kwanza Abrahamu atoke kwanza katika nyumba kwenda kubarikiwa kuwa baba wa mataifa. So swali hilo kama nimnukuu vizuri, anauliza kwamba kwa nini Mungu alisubiri mpaka Abrahamu atoke katika nyumba ya baba yake ndipo aje kumbariki na kumfanya kuwa baba wa mataifa. Swali lake ya mwisho katika familia hiyo hiyo, je, kuna siri gani imejificha katika nyumba ya yule baba? Na huyu baba unamtamka sasa hivi, unazungumza Abraham au unamzungumza Ibrahimu? Muuliza swali. Swali la mwisho, nini kimejificha katika siri?
Ibrahimu.
Ibra, baba. Asante. Asante sana. Wow, maswali mazuri kweli kweli haya. Naam, karibuni. Tuanze katika hilo. Mtumishi Msemo, ninakutambua, nitarudi kwako katika, najua unataka kuweka swali la nyongeza katika ile swali la mwisho, lakini naomba tuchambulie hili swali jipya hapa. Tuendelee. Mtu yote na nyota nambari 6. Kwa nini Mungu alisubiri mpaka Abrahamu atoke katika nyumba ya babake ndipo ambariki kwa baba mataifa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji Kapipi.
Amina, amina. Kwanza ile flyer mliotutumia kidogo imenichukulia kama nusu saa, maana ilituonyesha huku kwetu itakuwa saa 10. Kwa hiyo nikawa nafikiri ni saa 10, na bahati nzuri siko Dar es Salaam, niko Tanga. Kwa hiyo nimekuja kuja kuangalia, tumeshapoteza kama dakika 29 hivi au 30, nikawa nimeingia. Kwa hiyo kama nusu saa imenipita. Kwa hiyo nije tu moja kwa moja kwenye swali la aliyouliza. Nilitaka tu nifahamu kitu kimoja kabla sijaweza kuendelea. Kuna sehemu sijamuelewa vizuri sana, ili nisije nikachanganya majibu yangu. Anauliza Mungu aliona nini katika nyumba ya huyo baba, akimaanisha baba yupi yani? Maanake alikuwa bado hajatoka, akimaanisha baba yake, yani baba aliyemzaa huyo Abrahamu au Abrahamu mwenyewe. Nataka nisaidiwe kidogo hapo, afu ni ndo
Baba yake.
Oh, baba yake na Abrahamu.
Kwa sababu alimwambia atoke.
Okay, asante sana. Asante.
Ni Baba ni Mungu.
Asante sana. Niko Tanga, ila nitajaribu kukumbuka, ila kuna maandiko nadhani unaweza ukaangalia, yanaweza kukusaidia mwenyewe baadaye. Ni kwamba baba yake na Abraham kwanza anaitwa Tera. Niseme jina lake anaitwa Tera. Sasa kitabu cha Joshua nadhani itakuwa sura ya 24. Sasa kwa sababu siko na Biblia hapa lakini ni sura ya 24.
Ukipata pale kuna vesi ambazo Joshua alikuwa anazungumza wakati Joshua amewakusanya wana wa Israeli, alikuwa anawapa historia kidogo, akawa anasema kwamba Tera ambaye ndiyo baba wa Ibrahim sasa, maana wakati alishakuwa Ibrahim, alikuwa anasema kwamba waliishi ng'ambo ya mto. Ng'ambo ya mto ina maana walikuwa wao wastari walikuwa wameshakuwa wameingia kwenye promised land. Sasa kabla hawajaingia promised land, ina maana ilikuwa ni ng'ambo nyingine ya mto. Anasema Tera aliabudu miungu mingine. Kwa hicho ndicho ambacho Mungu alikiona. Tera alikuwa anaabudu miungu mingine, alikuwa hamwabudu Mungu. Kwa kitendo hicho sasa cha Tera kuabudu miungu mingine ndicho Mungu alichokiona, na ikawa sababu ya kumwambia Ibrahim sasa, ambaye ndo Abraham, atoke kwenye ile nchi. Sasa kwa tunapoifasiri Biblia pale ndipo tunagundua kwamba kwenye ile nchi kulikuwa kuna madhabahu tatu za miungu tatu. Kwanza kuna madhabahu ya nchi ambayo Mungu aliona, alafu mbili palikuwa pana madhabahu ya ukoo, jamaa, alafu jambo la tatu palikuwa pana madhabahu ya baba yake. Yaani alisema ile nyumba ndo alimwambia utoke katika nchi, utoke katika jamaa, alafu utoke katika nyumba ya baba yako. Unaona, kwa ndani ya nyumba ya baba yake palikuwa pana madhabahu ya Mungu mwingine, lakini pia kwenye ile generation yao, ile jamaa yao, ukoo wao, palikuwa pana madhabahu ambayo pia ina dominate, inamiliki wale ule ukoo. Halafu palikuwa pana madhabahu ya nchi ambayo ina maana kwamba ndio ilikuwa inamiliki ile nchi nzima. Sasa Mungu kwa kuwa alikuwa anahitaji kufanya kitu kipya kwa Ibrahim ambaye ndo Abrahamu, ndo maana alimwambia toka. Na wakati huo kama mnakumbuka, na yeye mwenyewe Abrahamu alikuwa na miaka 75. Kwa hiyo ukiangalia hapo unapata picha kwamba yeye mwenyewe Abrahamu aliabudu hiyo miungu ya baba yake kwa sababu alikuwepo hapo. Kwa hana ujanja wala hana amri. Ni sawa na swali hilo ambalo limepita ambalo lilikuwa linajadiliwa habari ya ubatizo. Tunabatizwa hivyo watoto wadogo kwa sababu tunalisishwa tu imani ya baba zetu. Umemkuta baba na ni dhehebu fulani, anaamini kitu fulani, utake usitake utafanya tu, kwa sababu uko katika hali ya utoto udogo, huna namna. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kimaandiko inakuwa sivyo. Kwa hiyo ndicho ambacho na Ibrahimu alifanya, aliabudu ile miungu kwa sababu alikuwepo pale, amezaliwa mpaka anafikisha miaka 75 anaishi pale. Ndio Mungu sasa akamwambia atoke, aondoke. Hiyo ndio ambao naweza nikajibu kwamba ndio walichokiona Mungu, palikuwa pana miungu pale. Sasa Mungu anataka yule Abrahamu asiendelee tena kuwa kwenye hiyo miungu, aende sehemu nyingine, aachane na hiyo nchi kabisa, aachane na baba yake kabisa, ili akaanze kitu kipya na Mungu. Ndio ilikuwa safari ya Mungu, na Mungu ndo alikuwa anataka ajitambulishe duniani sasa, akiwa anatafuta taifa ambalo ataliwekea Mungu ndani yake, ili kwamba lile taifa liwe na tamaduni ya Mungu sasa ndani. Ndio maana aliweza kufanya hivyo, akamtoa huyo mtu hapo. Kwa hiyo nilitaka tu nijibu kwa namna hiyo. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Amen. Sana sana mtumishi, katika niseme majibu yako, nimeona kama umeweza kukava yote matatu, lakini kabla sijaenda mbali, muuliza swali da Victorina, tuko sawa?
Ndiyo, ndiyo, nashukuru sana.
Amen. Sana sana katika hilo. Kipindi ni Umoja Church Bible Study, kile cha mwisho wa mwezi, Alhamisi ya mwisho wa mwezi, huwa tunakwenda kwa dakika 90. Kwa hivyo kama ulikuwa unaangalia simu yako hapo, unaangalia saa yako, basi tunakukaribisha ukae kwa kutulia. Tunaendelea, tuna dakika chache zimebaki. Mtumishi wa Mungu, mchungaji Mwalimu Gladys Msemo kutoka pale Mwanga, Tanzania, naamini ulikuwa na changizo. Nikukaribishe ambako tuko nafasi ya kuendelea. Nafikiri sasa upo live, karibu. Okay, nafikiri anajaribisha kujiweka sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi tuta Amen, amen, amen. Karibu, endelea.
Mimi nataka tu kuweka sawa tu sisi kama watumishi wa Mungu tunapokuwa tunazungumzia kwamba Sisi hapa tuko madhehebu tofauti tofauti. Mimi kwa mtazamo wangu tusiweke hicho kama kigezo. Biblia ni moja tu ya Wakristo. Wakristo wote tunatumia neno la Mungu ambayo ni Biblia. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema kwamba tusiwachanganye watu tukaenda na mila na desturi, tunakuwa tujifunzi Biblia. Tuko hapo kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu kupitia Biblia. Kwa hiyo maandiko matakatifu yanavyokuwa yanaenda, tuenende tu na maandiko, lakini kusema kwamba ati labda tutawachanganya watu wengine, tunajifunza Biblia moja ambayo sisi ni Wakristo. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tuendelee tu kujitathmini kwamba Biblia inasemaje, hata kwa habari ya ubatizo kwamba mtu anaweza akabatizwa kwa maji mengi au kwa maji madogo, yote ni ubatizo kwa sababu ni ishara ile. Lakini maneno ya Mungu yanasema kabisa, amini amini nawaambieni, mtu asipobatizwa kwa maji na Roho hawezi kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tukifuata maandiko, hata mtu ukiwa unamuelekeza ambaye bado hajaokoka, unapokuwa unamwambia kwamba hii ni sawa na hii ni sawa, hata ukifanya hivi, unakuwa unamchanganya, kwa sababu watoto wadogo pamoja na kuwa wamerithi kutoka kwa wazazi kama alivyosema mchungaji Kapiti. Lakini Biblia inasema watoto wanabarikiwa akiamini. Sasa akafundishwa kama alivyosema mchungaji Nasua, akasema akifundishwa akaelewa, akatamka mwenyewe kwa mdomo wake kwamba amempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yake, ndio ameokoka. Ndivyo Biblia inavyosema. Amina.
Amen. Amen. Asante sana, niseme kwa changizo hilo, dada yangu Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Naam, tuendelee. Alama ya nyota nambari 6 itakutoa katika mute.
Bwana Yesu asifiwe.
Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza kama alivyofanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nitaanza na Marita. Dada Olivia umechelewa. Mama Rita karibu, Olivia next.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Amen, amen. Leo nimefaulu. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maswali ambayo imekuja kwangu. Langu halitakuwa mrefu, langu nitaenda tu kwa kifupi. Swali langu ni hili ambayo wakati Yesu alikuwa katika msalaba, alisulubishwa na waisi wawili. Mmoja alimkana Yesu akimwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe pale msalabani. Na wa pili akamkemea. Swali langu ni hili ambayo linakuja, huyo ambaye aliambia Yesu ajiokoe, roho yake ilienda kama yule ambaye alimsulubisha ikapotelea hewani, ama roho yake ilisemehewa na wale ambaye walikuwa wanamsulubisha? Au hapo ndio swali langu liko.
Amen. Amen. Swali zuri kabisa hilo. Asante sana Mama Rita Mara kutoka pale Maryland. Karibu mtu yote, alama ya nyota nambari 6, jina, dakika 3 kujibu. Tuendelee. Mtu yote karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mchungaji Kajuna.
Amen. Asante kaka Jerry. Samahani kidogo, niko ndani ya gari, mtasikia makelele kidogo. Kwa uelewa wangu mimi, wale wevi wawili, yule aliyemwambia Bwana Yesu amkumbuke katika ufalme wake, na Bwana Yesu akamwambia amini amini, siku ya leo tutakuwa pamoja.
Amen.
Na yule mwingine akamwambia, wewe kama mwana wa Mungu, kwa nini hujiokoe nafsi yako ukatuokoa na sisi? Ni mfano wa watu wawili ambao mmoja amemkiri Bwana Yesu na kuamini kwamba huyu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya ulimwengu. Kwa hiyo ni mfano wa mtu ambaye ameokoka, na yule mwingine ni mfano wa mtu ambaye amemkana Yesu, amekataa wokovu. Na tunajua kabisa waliookoka wanakwenda wapi na ambao hawajaokoka wanakwenda wapi. Kwa hiyo ni kama huo mfano ambao nimeusema. Huyu aliyekuwa kulia ameokoka kweli, roho yake imekwenda kwa Bwana, lakini huyu mwingine tunajua roho za watu ambao wamemkataa Yesu. Maneno ya Mungu yanasema kwamba adhabu ya kwanza tutakayohukumiwa kwayo Ni kutokumkubali Bwana Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hiyo ni kwa uelewa wangu mimi. Bwana asifiwe sana.
Amen. Sana sana kwa jibu hilo. Nikaribishe kama kuna mwenye la kujazia katika hilo, ama vile ambavyo wanapenda anayekuja kama anajibu ama angalizo kwa engo tofauti. Alama ya nyota nambari 6. Amen. Aidha dada yangu mchungaji Mesel Kajuna amelipiga hilo kwenye kichwa, ama ni swali ambalo linaogopwa. Nirudi kwa muuliza swali mama yangu kutoka pale Maryland, tupo sawa?
Ya, sijakuwa sawa kwa sababu mahali sijakuwa sawa. Huyu mwizi ambaye aliambia Yesu ujiokoe, na ilikuwa kipindi ya wale ambaye walisulubisha Yesu kwa msalaba. Sasa wai hao wengine Yesu aliwaambia, aliwaombea msamaha mbele ya Baba, na huyu mwingine kwa nini aje sapio kwa hiyo msamaha? Hapo ndio nilikuwa naweka maina yangu ya kuuliza hiyo swali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nasikia sauti kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Mchungaji wangu Mangesho, karibu. Mchungaji Kapipi na kuona utakuwa next. Mangesho, karibu.
Amen, amen. Asante sana. Nadhani kama nimeelewa vizuri swali la mamangu mpendwa, anajaribu kutofautisha. Kuna wale ambao Yesu aliwatamkia pale msalabani, wale waliokuwa wanamsulubisha, wakasema kwamba Bwana, naomba uwasamehe, manake hawajui wanalolitenda. Alafu kuna yule ambaye alisamehewa pale msalabani kama mwizi. Sasa mama Kajuna ameshajibu tayari upande wa yule aliyesamehewa pale kama mwizi. Labda sasa mimi ni focus kwa wale watu. Basically msamaha ambao Yesu alikuwa anawaombea wale, kama nitakuwa nimeelewa swali vizuri, ni juu ya kile kitendo walichokuwa nakifanya pale dakika ile ile. Haikuwa inamaanisha kwamba dhambi zao nyingine zote ambazo wamezitenda huko, kama labda za wizi, za kuiba, labda kusema uongo na mambo mengine, yani ile wao kutokumjua Yesu. Kwa hiyo bado Yesu, even though Yesu alitamka kwamba usiwahesabie dhambi hii, wale watu bado baadaye ilibidi waje somehow, of course, sasa baada ya Yesu kufufuka, habari za wokovu kuendelea kuenea, wampe Yesu maisha yao baadaye. Kwa hiyo pale Yesu alipokuwa anatamka kile ule msamaha, ilikuwa tu ni kwa lile tendo, lakini haikuwa ni kwa sababu ya wokovu au wao kwamba sasa kwenda kwa ajili ya kwenda mbinguni. Yani baadaye wale watu ilibidi waje watengeneze maisha yao na Mungu katika maeneo mengine. Amen.
Amen. I have to say kwamba hata mimi kuna sehemu ambayo ilinichanganya kidogo kabla mchungaji Kapipi hujaingia na kuona vile mtumishi msemo ume line up katika line. Mamangu Marita, je, unamzungumzia yule mmoja katika wale wawili pale mbele? Unamzungumzia yule mmoja ambaye hakurepent, si ndio? Ama unazungumza kila mtu alikuwepo katika yule mmoja?
Yeah.
Okay, that's what I thought.
No.
Okay. Aha.
Ninamzungumzia ule ambaye alimkana Yesu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, si ujiokoe nasi tuokoe.
Sawa sawa. Ehe.
Na huyu mwingine Yesu alikuwa amemwahidi leo hii tutakuwa nawe paradiso. Sasa hiyo swali langu lilikuwa, wakati hao Yesu aliombea msamaha, hamjui ile ambayo kitendo anaambia Mungu uwasamea wajui kitendo ile ambayo wametenda, na ilikuwa wakati mmoja tu hiyo hiyo, wakati huyu anaongea hiyo hapo msalabani, na wakati hiyo ndio walikuwa wamesulubishwa wote.
Amen.
Hiyo msamaha ingekuja hata kwa huyu ama roho ya huyu ilienda namna gani? Sababu walikufa wakaenda.
Aha. Okay. Okay. Kwa hiyo ule msamaha aliotangaza Yesu pale, sasa anakuja kwenye jibu la Brother Mangesho. Wewe unataka kujua, tunajua hawa walikuwa wanampiga walikuwa wajua tendalo, wameshaombewa msamaha. Yule alikaa upande wake kulia naye ameshapata msamaha. Huyu mwingine alikuwa amembeza Yesu. Je, ule msamaha waliopewa wote kwa sababu quote and quote hawajui walitendalo, je, itakuwa imemcover na huyu mwingine?
Yes.
Amen.
Hiyo ndio swali langu lilikuwa.
Bwana asifiwe.
Amen. Basi nimrudishe mchungaji Mangesho sasa na anauelewa mpya.
Bwana asifiwe.
Karibu.
Amen. Yeah. Kwa hiyo Kwa kuendelezea tu hapo ni kwamba yule mwingine yeye hakuwa anamsulubisha Yesu. Kwa hiyo alikuwa pale akilipa dhambi yake, kulipa dhambi yake, akipata adhabu ya chochote kile alichokuwa amekifanya kumsababisha apande pale msalabani. Kwa hiyo hapana, ule msamaha ambao Yesu aliutamka ilikuwa unawalenga wale watu waliokuwa wanampiga, lakini sio yule alikuwa pale msalabani pamoja na yeye, maanake yeye hakuwa anamsulubisha Yesu. Kwa hiyo kwa uelewa wangu ndio huo. Amen. Asante.
Amen. Asante sana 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 kwa jibu zuri hilo. Aha. Nimeona watumishi wawili walikuwa wameline hapo. Mwanga Tanzania, upo tayari? Okay. Naona line yake inamulika lakini sauti sisikii, sijui kama ni swala la network. Basi Mwanga sio mbali sana na Tanga. Je, line za Tanga ziko sawa? Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ninasikika?
Nasikika vizuri kabisa.
Yeah.
Amina. Kwanza nilitaka mimi nijibu kama ifuatavyo. Nimeelewa swali hilo ambalo alikuwa anauliza juu ya wale watu pale msalabani, ndo nikawa najaribu kulisikiliza pande zote mbili, sema kwa sababu sikuwa na Biblia nikawa nataka kuangalia ni ipi sentensi ilifata kati ya zile za wale watu. Je, Yesu alianza kutamka kwamba Baba uwasamehe kwa kuwa wajua litendalo, au yule jamaa alianza kwanza kulalamika? Nitaka kujua ni nani alitangulia kati ya Yesu kusema au yule bwana alilalamika pale. Sasa kwa sababu sina Biblia ndio maana sikuweza kuangalia. Waliona Biblia naweza wakaangalia hapo tukaweza kupata ni nani alitangulia kati ya Yesu kusema wasamehe wajua litendalo au yule bwana kuweza kulalamika ili aokolewe pale. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili katika kujibu kwangu mimi, ambako mimi ninataka kueleza ile sentensi ya Yesu, kwa sababu nimeanza kuona kama tayari kuna ufahamu ambao umeanza kuja kwamba Yesu aliposema kwamba Baba uwasamehe kwa kuwa wajua litendalo, naanza kuona kama vile tumeanza kukubaliana ya kwamba wale watu walisamehewa. Yaani kwa jinsi ambavyo nimesikiliza vizuri na maelezo, inaonekana kana kwamba ile sentensi ya Yesu kwamba uwasamehe kwa kuwa wajua litendalo, basi kama tumejihalalishia moja kwa moja kwamba tumefanyaje, tumesamehewa, kitu ambacho mimi hapo hapana, napata ukakasi sana, kwa sababu ninavyofahamu msamaha hauko kwa namna hiyo. Mimi nimepata ukakasi ni kwamba Yesu tu alitamka akiwa na maana, kwa uelewa wangu mimi, kwamba hata kama amesema uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo, ina maana bado ameacha nafasi kwa yeyote ambaye sasa ataamua kutoka moyoni sasa kwenda kulitubia lile kosa, atasamehewa. Lakini hata kama amesema uwasamehe, lakini mhusika asiende kulitubia lile kosa, bado ule msamaha hautakuwa juu yake. Bado ina maana atabaki kwenye hukumu vile vile, ijapokuwa tamko lilifanyaje, lilitamkwa. Ni sawa na sasa ni kwamba sisi wote Yesu alipokufa pale msalabani, tunasema alifia dhambi zetu, lakini bado usipotubu unakwenda motoni. Hauwezi ukasema kwa sababu alitamka basi mimi nisifanyeje, nisitubu. Ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa linabaki pale pale katika majibu yangu mimi kwamba ni lazima utafute nafasi ya kwako mwenyewe binafsi sasa, ili uweze ukatafute, ukatengeneze, ukaombe toba, ndo ile statement ya Yesu itasimama hapo. Sasa nije kwa yule bwana. Yule bwana pia katika ile tamko lake, maana wamemzungumza kwamba je, yeye hakusamehewa na wale wengine? Kiufupi ni kwamba hata wale wengine hawakusamehewa na huyo naye pia hakusamehewa, isipokuwa mpaka mtu mwenyewe binafsi aende au tafute ule msamaha ndo ataupata. Lakini ni yule pia hata kwa yule aliyesamehewa, unajua ile adhabu alikuwa anaipata ilikuwa pia ni adhabu ambayo ilikuwa ni physically, ambayo ilikuwa tayari imeshawapata pale, ambayo ile adhabu wote walipata watatu. Yesu alipata na akaitimiza, na wale nao pia walipata wakaitimiza. Kwa hata kama yule bwana alisema unikumbuke kwenye ufalme wako, na Yesu akasema utakuwa pamoja nami peponi, tunaona kwamba alipata msamaha wa rohoni kwamba baadaye ataenda peponi.
Lakini kwenye ule msamaha, ile adhabu ya mwilini ambayo alikuwa amepewa na ile serikali ya Kirumi, ile adhabu ilibaki pale pale. Ni kwamba alipigwa na akateseka mpaka akafa, na yule mwingine pia akafa vile vile. Kwa hiyo ule msamaha ulikuwa unatangazwa, ulikuwa ni katika ulimwengu wa roho, kwenye maisha ya baadaye, kwamba baadaye huyu ataenda mbinguni, baadaye huyu atakwenda kwenye mateso ya milele. Lakini adhabu ya kawaida watu wote walibaki wanaitimiza vile vile. Ndio inanirudisha kwenye lile somo ambalo nilikuwa nalifundisha kwamba kuna dhambi unaweza ukafanya ukaomba msamaha ukasamehewa kabisa moja kwa moja na ukaachwa, lakini kuna dhambi unaweza ukafanya na ukaomba msamaha na Mungu akakusamehe, lakini bado ukachukua adhabu, kwa sababu ukapigwa vile vile, kwamba kukuonyesha kwamba kile ulichokifanya sio sawa. Kwa nitaka mimi nijibu kwa namna hiyo kwamba msamaha aliyosema Yesu alikuwa anasema in general, pamoja na generation to generation to come, ndo alikuwa anaizungumza hiyo kitu. Lakini sasa ni mtu sasa binafsi. Sasa hata kama Yesu alitamka, urudi tena baadaye mwenyewe. Sasa ukishahubiriwa Injili, umeshaielewa, urudi pale useme I say naomba Mungu unisamehe, mimi ndivyo ninavyoelewa, afu Mungu atakusamehe. Lakini ukisema tu kwamba Yesu alishatamka vile, mimi nimesamehewa, hiyo mimi sidhani kama itasaidia na itafanya kazi kwa kila mtu. Asante sana.
Amen, amen. Kitu ambacho tumeanza kukisikia hapo, mamangu Marita, you have to claim it first. Msamaha umetoka, lakini lazima ujivike hilo blanket ili uweze kufika.
Amen.
Kwa hivyo nafikiri kwa katika engo hiyo utaweza kupata jibu lako. Amen.
Amen, amen.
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 Asante sana, asante sana. Dakika zimebakia 4, lakini nafikiri kwamba tunaweza tukapata swali lingine moja na tukapata machangizo vile vile. Na niko tayari kuwa mwisho kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Alama ya nyota nambari 6. Amen, amen, amen. Karibu
Amen, amen. Nimekuwa najitahidi kusema Bwana asifiwe, lakini naona haipati upenyo.
Singapore.
Bwana Yesu asifiwe yangu. Well, namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuuliza swali.
Amen.
Though nimeshakuwa na wasiwasi, muda tulionao ni mchache sana kwa haya maswali yangu. Naweza kusema ni maswali, though ni swali moja. Kwa hiyo ningeomba next kipindi liyo swali la kwanza kujibiwa, na swali lenyewe linahusu aina za maombi. Najua kuna maombi ya aina nyingi sana, na tukiwa kama madhabahu ya maombi, baadhi ndio tunayafanya almost kila mara, mengine yanafanywa mara moja kutokana na ule uhitaji. Lakini maswali yangu yanakuja ni kwamba kuna maombi gani ambayo tunaweza tukafanya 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 more than a year. Okay, kuna aina chache za maombi ambazo nitajitaja. Kuna maombi ya praise and worship, maombi ya kuabudu na kusifu, petition and intercession, maombi yale kumwombea mtu mwenye uhitaji. Kuna maombi ya supplication, yale ambayo kwenda kumlilia Mungu akajibu hitaji lako. Kuna maombi ya shukrani, thanksgiving. Kuna yale spiritual warfare, yale maombi ya vita. Kuna maombi ya healing, maombi ya uponyaji. Kuna maombi ya contrition ambayo ni toba. Sasa ningependa kujua maombi gani ambayo yanaweza kaomba kwa muda mrefu na yale ambayo tunapoomba tunaamini Mungu amejibu na tutakwenda kutoa shukrani. Sijui nimeeleweka? Amen.
Amen. Asante sana kwa niseme maswali mawili hayo. Kuna kipindi ulikuwa umeshanipa option nzuri kabisa, na kama host huwa nikipata option kama hiyo huwa naitumia. Ulitamka kwamba unaomba haya maswali yawe maswali ya mwanzo kabisa tutakapokutana tena katika kipindi cha maswali na majibu, na basi dawati limekugrant hilo. Tutaanza na hiyo kwa sababu nafahamu kwamba ni majibu ambayo yatakuwa ni marefu kidogo.
Haleluya.
Na namshukuru Mungu kwamba kama unaangalia simu yako kwa hivi sasa, basi utaona kwamba sekunde chache zijazo itafika dakika ya 90 ambapo kengele yetu huwa inagonga kuashiria kuisha kwa kipindi chetu cha maswali na majibu, mwanzo mpaka mwisho, dakika 90, kipindi ambacho huwa kinakuja kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wale ambao walipata nafasi ya kuuliza maswali, wale walipata nafasi ya kuchangia. Tulianza na mamangu yani Jacob kutoka pale Virginia. Tulipata kupata Machangizo matatu katika swali lake lile. Mchungaji wangu Elia Mwasambungu kutoka pale Dallas, mama yangu John Kioma kutoka pale Dallas, na dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Dada Lois alipata nafasi kuuliza swali vile vile. Tulipata majibu matatu mazuri tu kutoka kwa dada Conso kutoka pale Omaha, Nebraska, mwalimu Olivia Andrew kutoka pale New Jersey, na jibu refu kidogo kutoka kwa mchungaji Absalom Nasua. Swali la ubatizo lilikuja kutoka katika kakangu Potas kutoka pale Dallas. Mtumishi wa Mungu mwalimu Wivini alipata nafasi ya kulijibu pamoja na Bibi Favor kutoka pale Louisiana na mchungaji Mesela Kajuna. Tulipata swali la Abrahamu na Ibrahimu kutoka kwa dadangu Victorina. Tulipata majibu mazuri kutoka kwa mchungaji Kapipi akizungumza live kutoka Tanga, Tanzania kwa siku ya leo, na dada Lois alitoa changizo katika swali hilo. Swali la mwisho ambalo tupata nafasi ya kulizungumza kwa siku ya leo ni kutoka mamangu Rita Mara kutoka pale Maryland. Tulipata nafasi ya kusikia wachungaji watatu wakijaribisha kulijibu hilo, mchungaji Mestela Kajuna, mchungaji Elisa Mangesho na wa mwisho alikuwa ni mchungaji John Kapipi. Hili swali la dada Angela kutoka pale Singapore tutapata nafasi ya kulizungumza vizuri kabisa likiwa ni swali la awali wiki ijayo. Dawati limeweza kuchungulia na kuona kwamba tulikuwa tuna walimu kama 12 kwa siku ya leo. Nakushukuru sana kuwepo kwako mchungaji Absalom Nasua kutoka pale Dallas, Texas, mchungaji Mwasambungu Elia kutoka pale Texas also, Pastor Lilian Joseph kutoka pale H-Town, walimu wangu Minister Lydia Jengo wa New Jersey, mwalimu Olivia Andrew kutoka New Jersey, mchungaji Mesela Kajuna wa Columbia, Ohio, mtumishi wa Mungu mwalimu Janet Kasha kutoka pale Alabama, mwalimu Elizabeth Okoth kutoka pale Dallas, Texas, mwalimu Gladys Msemo kutoka pale Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania, mchungaji John Kapipi wa Dar es Salaam akizungumza kutoka Tanga kwa siku ya leo, na mchungaji Wela. Inawezekana kuna mmoja niweza kukosa kata na chomoka, utaniwia radhi, but hao wote tuliweza kuwa pamoja kwa siku ya leo. Na wakati tunaagana, naomba nimkaribishe kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja, Pastor Absalom Nasua, kwa nasaha zako, and then utuarishe kipindi kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji Nasua.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Brother Jerry, na nimshukuru Mungu kwa ajili ya watu wote kabisa walioshiriki, isipokuwa labda nigusie kitu kimoja kidogo, alafu nitakwenda kutoa baraka za mwisho, na hizi ni kwenye lile angalizo ambalo Mungu dada Lois alikuwa ametoa ya kwamba tuko hapa ili kujifunza na tunapenda watu waelewe ukweli kuhusu Biblia zaidi ya watu kuelewa labda watu hawa wanafikiria hivi au wanapenda hivi au wanafanya hivi. Na huo ndio msingi wa madhabahu yetu, kwamba ni vizuri na muhimu tustiki kwenye Biblia inasema nini. Sasa tunajua uelewa wa Biblia unatofautiana kati ya mtu na mtu, na ndio maana sasa tunasisitiza sana watu wajiunge katika chuo chetu cha Umoja Bible College, kwa sababu hapo mambo mengi tutakwenda kuyaona kwa undani kabisa na kwa uzuri kabisa. Lakini ukiisoma Biblia katika hali ya juu juu, tunaweza tukawa na majibu mengi ya haraka, lakini Mungu atupe neema kujiandikisha kwenye chuo cha Biblia, uingie kule ili tuweze kujifunza maneno ya Mungu kwa undani sana. Lakini napenda kumencourage kila mmoja, unapoingia kwenye madhabahu Bible Study, uliza swali lolote na tujibu kulingana na Biblia inavyosema, kwa sababu Biblia ndio kioo chetu, natuambia direction gani tunataka tuende. Isipokuwa tunapochangia sasa ile Biblia inavyosema, tunachangia bila ku attack fulani. Tunasema tu Biblia hapa inasema hivi, alafu tunaangalia, je, hiyo understanding tulionayo hapo ni sahihi? Kuna kitu cha kuongezea hapo? Na kipo tunaongezea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi baraka za mwisho. Mungu wetu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wanaomcha, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, hasa viongozi wetu wa Bible Study, Dada Priska, Brother Jerry, Jim na Hilda, katika kila hatua tunakwenda kupita, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.